Hakuna kitu chochote unaweza kuniambia. Kila kitu kinajieleza. Sawa?
Ni babake mkubwa.
Uko sawa Shem, lakini ndo ashindwe hata kunijulisha mimi. Mimi nimekaa hadi usiku nikimsubiria, lakini pia nimekuja hadi hapa nyumbani.
Nice, wewe sio mtoto mdogo, sawa eh? Wewe kila siku unamuunga mkono Mary. Kwa nini wewe hujitaka kumwambia Judy ukweli kwa mambo ambayo Mary anayafanya? Kila siku unasimama upande wa Mary na haujui kama unakosea.
Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Judy, mimi natoka.
Wewe Judy wewe. Shemeji yako sana kuaga.
Twende bana.
Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Baby. Alafu mbona Judy yupo katika mudi kama ile? Mmemfanya nini mwenzenu?
Babe, hatujamfanya kitu chochote kile. Yaani yule mwenzako ndo alivyo, ni kawaida yake. Inabidi umzoee tu. Unajua Judy anaweza akamka asubuhi akatunyamazia kimya. Yaani akatulia buyu, utafikiri tuna ugomvi.
Msimsumbue basi rafiki yenu jamani.
Yule wewe unaongea kwa sababu yule hauishi naye. Unamwona tu juu juu. Ila ukiishi naye ndo ungemjua. Simsemi mimi kwa vile labda hayupo hapa, hapana. Mimi nasema tu madhaifu yake. Lakini yote ya yote tumwache, labda pengine hajisikii vizuri maana siku hazifanani.
Ah, basi baby, tuachane naye. Unajua leo nimeenjoy sana kuwa na wewe. Nimefurahi sana. Kwa hiyo naomba next time tukionana tena unifurahishe kama hivyo, eh? Ah, lakini pia baby, mimi nikuache basi. Tutawasiliana sawa mama?
Sawa.
Eh?
Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Hivyo una shida gani wewe?
Eh. Kivipi yani?
Kwa hiyo wajifanya uelewi, si ndio? Mm? Okay. Kilichokununisha hapa kipindi Julie anatoka, anakusalimia umekaa kimya. Ni kitu gani?
Unajua nini Mary? Sio kila siku zinalingana. Sawa? Kuna siku mtu unaamka huko vizuri. Kwa hiyo Juli kunisalimia mimi kutokuitikia sio kama nimemdharau au vipi. Ni basi tu huenda leo nikawa siko sawa, ndio maana sijaitika.
Oh, kwa hiyo ulikuwa hauko sawa, si ndio? Wewe binti, nywele zako unaziona vizuri. Akija Juli hapa ndani, sikuelewi elewi. Unamtaka Juli, si ndio?
Mary, mimi nimtake Juli? Mimi nimtake Juli kwa kipi sasa? Alafu mimi siko hivyo kama unavyonifikiria wewe rafiki yangu.
Judy, kama umepanga kunizunguka kwa Juli, binti, nitakachokufanya hutakaa ukaamini. Na kuona sana sasa, endelea. Endelea hivyo usiache.
Mary, hebu acha kunifikiria vibaya bwana. Mi wala simtaki Juli. Ni basi tu leo nimekwambia siko sawa na mambo yangu kichwani.
Una mambo mengi gani wewe bwana? Hebu nipishe bwana.
Mary, sio nikuache. Nimekwambia sikumsikia. Nilikuwa niko mbali kimawazo. Halafu kwa nini nimtake Juli? Juli mimi ni shemeji yangu na ningemsikia ningemuitikia.
Umemsikia vizuri Judy. Mtu yuko hapa na kusalimia usimsikie. Wewe sasa hivi umekuwa kizii wewe. Kama una mipango ya siri umeipanga kuifanya, binti, kuwa makini. Unajua fika kwamba Judy ndio roho yangu. Sasa. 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 Endelea hivyo hivyo.
Mary, hivi mimi nikwambie mara ngapi kwamba wakati Juli ananisalimia nilikuwa mbali kimawazo? Hivi unahisi kabisa mimi naweza nikawa na mipango ya siri kwa shemeji yangu?
Binti, usinipige kelele. Sawa? Dili na mambo yako.
Sikupigi kelele. Na najaribu tu kukwambia ukweli.
Gosh. Hopefully mko poa jamani, eh? Oh. Okay, mimi nipo ndani.
Mambo zenu.
Poa Judy. Tupo.
Asante.
Naona umetisha sana kuniletea juisi hapa. Yaani nilikuwa na kiu.
Na?
Asante ba.
Usijali.
Naona mimi sijaonekana. Juisi zimekuja mbili. Tu mimi mweusi sana nini?
Hapana Thomas, wakati napita mara ya kwanza sikukuona. Ila usijali, chukua hii ya kwangu.
Hapana, kuwa na amani Judy.
Unakataa juisi kaka?
Mimi niko sawa.
Au unataka hizi za rangi kama hii nikupatie yangu?
Hapana ndugu yangu. Tuendelee kusoma. Karibu Judy, sisi tunaisomea somea.
Haya, asante.
Najua mitihani inakaribia.
Kweli.
Yeah.
Au wewe kwako mambo yako vizuri?
Ah, kwangu mambo yako vizuri cause kila nikitokaga chuo wanapenda kupitia kile ambacho nimejifunza.
Vipi lakini wenzako wako wapi? Mbona uko mwenyewe?
Ah, wenzangu niliachana nao, sijajua wamekwenda wapi, ila mi niliona tu leo nije nipate company na nyinyi.
Ah, karibu tusome.
Asante.
Hebu tuendelee kugoogle ile swali ndugu yangu.
Ulisema ni nini?
Zilikuwa key terms psychology.
Ah, okay.
Yeah.
Mambo mwaka huu sio mazuri.
Ah, hao nao bado wanazingua. Mbona majibu yenyewe hayaeleweki?
Kama una swali lingine tulisolve chapu bwana.
Hapana.
Tuachane na hili, hilo utatuletea.
Ngoja niendelee kujisomea hapa.
Ah, Juli, kwa nini tusimalizane tu na hilo kwanza?
Sasa hii inaona
Tatizo kigugo majibu yanakuja sio, inaonekana tofauti.
au tutumie nani ChatGPT?
Labda.
Lakini unajua lecture atatushtukia hizo pointi za ChatGPT.
Ah, mimi nadhani hapo kitu kimoja tutakachokifanya, tujaribu kuzitengeneza vizuri. Ili mradi tu zikae vizuri na lecture haiwezi kujua, nahakikishia.
Mimi nawasikiliza nyinyi tu hapa. Mtapofikia
Lakini ChatGPT naye waga mwongo mwongo wajua eh?
Niaminini mimi, tutaweza kutengeneza vizuri na itakuwa na shida.
sawa, ngoja mimi basi nifungue hii tufike hapa.
Thomas, ushawahi kutumia ChatGPT?
Yeah.
Okay.
Unaona hiyo.
Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ah, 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 ooh, ah, oh, oh.
Vipi Judy?
Safi tu.
Uko poa eh?
Ya, mimi niko poa.
Sasa samani, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi mbona rafiki yako Mary hajafika leo chuo?
Kiukweli mimi sifahamu kwa nini Mary leo hajafika chuo, maana wakati natoka nilimwacha anajiandaa na sijajua kwa nini mpaka sasa hivi hajafika chuo. Hadi muda huu ambao tunatoka pia sijamuona hapa chuoni, kwa hiyo sifahamu nini shida.
Ah, aisee. Alafu pia nampigia simu zangu apokei. Ana shida gani kwani rafiki yako?
Ah, kwenye swala la Mary kupokea simu. Huenda si tulivyotoka tulivyomwacha anajiandaa itakuwa alirudi kulala. Na kama amelala hata hizo simu hawezi kuzisikia.
Aisee. Kwa hiyo sasa hivi anaweza kuwa yuko nyumbani eh?
Ya, nahisi anaweza akawa nyumbani maana Mary kwenye issue ya kuja chuo aisee ni mvivu sana.
Mm.
Na kwa kuwa si tayari tushatoka tumemwacha nyumbani. Labda amekosa kampani akaamua tu abaki.
Lakini Judy, mbona nyinyi mnahudhuria chuo vizuri tu eh? Alafu na yule ni rafiki yenu, kwa nini msiwe mnamshauri hivi? Unajua kama anavyofanya hivi anaweza hata akafeli.
Juri, ni kweli sisi ni watu wa karibu wa Mary. Na sio kama Mary hatumshauri, tunamshauri sana kuhusu issue ya chuo. Tatizo lake Mary ni mvivu, anapenda usingizi kuliko masomo. Kosa
Hata kama hamwezi labda mkawa mkiamka mnamwamsha hata na maji basi eh? Imradi tu mtoke naye mje naye chuo.
si wenyewe watu tunatamani, tunagombana sana na Mary kuhusu issue ya kuamka. Mary ni mvivu, Mary anapenda usingizi. Kwa hiyo sometimes sisi tunaona ni heri tu tumwache, kwa kuwa yule ni mtu mzima na anajua nini anachokitaka kwenye maisha yake. Tunaamua tu kumwacha. Huwezi ukampangia mtu kitu cha kufanya.
Ah, sema rafiki yako bana ana mambo mengi sana, yaani hata kuja chuo tu anajivuta hivyo.
Mimi naona labda wewe uongee naye kuhusu issue ya kuja chuo ndo atakuelewa zaidi.
Ah, mimi nishaongea naye sana rafiki yako sana, najitahidi sana kumsisitizia kwamba kuna muda inabidi aipe kipaumbele elimu pia, kwa sababu unajua hii semester ni ngumu kidogo, kwa hiyo inabidi ajitahidi tahidi.
Ni kweli Juli, lakini huenda Mary vipesa anavyopatapata ndo vinampa jeuri, anasahau masomo na kubaki kubezi kwenye mambo yake mengine.
Anapata pesa. Una maana gani? Ina maana kuna kazi anafanya,
Ah, hapana. Hamna kazi anayofanya ila tu si wewe ndo unampaga hivyo vile hela labda vinampa jeuri ndo maana hataki kusoma.
kuna sehemu anapataga hela
Hamna, sasa atapata wapi pesa zaidi ya kwako jamani Juli? Wewe si mwanaume wake jamani.
eh? Sasa pesa ninazompa mimi haziwezi kumfanya eti apate jeuri bana. Bi hela gani ninazompa? Hela ndogo ndogo tu. Kwa hela gani mimi nazompa? Mimi sina kitu chochote cha kumpa yeye mpaka aache kuona umuhimu wa elimu.
Haya bwana, ngoja mimi na wenzangu nyumbani nikapumzike maana nimechoka kweli leo.
Mm. Sawa basi, tutaonana. Ukimkuta nyumbani msalimie.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Razaki ndugu yangu, unajua ratiba ya chuo sasa imebana sana na kuzingatia mitihani inakaribia, kwa lazima tuwe makini katika hili.
Ya, ni kweli hata mimi naona hivyo. Na pia wewe sio mtu wa kujifungia fungia sana ndani baba, kama kusoma wewe soma, lakini vitu vingine unafanya tu mishemishe.
Ah, mimi naelewa, lakini lazima tutambue malengo yetu ni nini.
Kusoma ndo kitu cha kwanza, alafu mambo mengine baadaye. Unajua rafiki yangu Juli, yani yuko busy sana na mapenzi kuliko masomo. Kwa hiyo hata ninapojaribu kuzungumza naye ni kama haelewi chochote. Ndio maana nimeamua kujitenga naye kabisa. Muda mwingine tunakutana tu geto kama hivi basi.
Yaani unasemea Juli mpenzi wake Mary. Eh?
Sasa Juli gani mwingine? Si ndo mwanangu naishi naye hapa?
Sasa acha nikupangilie mwanangu. Mimi nimetoka katika mihangaiko yangu hapo juu hapo. Huwezi kuamini nimemuona Mary. Mary huyu huyu mpenzi wake na Juli ametoka na kizee. Yaani yule ni umri wa baba yake. Tena ameshikiliwa hivi kimahaba. Alafu leo nataka kusema Juli anahangaika na mapenzi. Yule anaonekana kabisa yule ni mpenzi wake yule mzee.
Ah, wewe unatania bwana. Mary hawezi kutoka na mtu mzima. Sawa. Alafu vitu vingine Razaki, mambo mengine lazima yafanyie uchunguzi, sio kukurupuka tu. Mary ni mtoto mdogo, hawezi kutembea na mtu mzima. Hata kama kweli Mary hajatulia, sio kiivo rafiki yangu.
Sasa rafiki yangu kusoma sijui hata picha sioni. Mimi nakwambia yule Mary ni malaya.
Unasemaje?
Mary malaya.
Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida,